Kwanza, kitu cha kwanza imeniongezea uaminifu kwa mashabiki na kwa watu wangu wapya ambao mimi nilikuwa sijategemea kuwapata. Kitu cha pili, experience ni jinsi gani ambao unaweza ukahandle vitu kama vile, kwa sababu ile ilikuwa ni kitu kikubwa. Mimi mwenyewe siku ile sikuamini. Umeona bana, yani sikuamini kama inanitokea mimi vile, yani ndo mimi vile, umeona. Ya, kitu cha tatu, kuna connection kubwa ambazo nimekuwa nazo pia, yeah, ambao nahisi mwakani mwezi wa kwanza kuna kolabo za wasanii wakubwa tutaanza kuzitoa kutokana na ile kitu wale mabrother Moni, Moni, shout out to Moni Central Zone, shout out to Country Boy, Country Easy, Father Gaddafi, wale ma legend wameongea kitu na mimi na tumewasiliana sana mpaka tumekuwa karibu. Mwakani mwezi wa kwanza madude yataanza kutoka. Saa ile pale chuo kwa chuo pia imenipa zaidi, yani mimi, yani mwangaza wa kufanya kitu na kuamini kwamba kitu changu mimi ni kikubwa kama watu wengine, tunaweza tukafanya tu tukakuwa the same. Yeah, so kwa sasa ile mpaka sasa hivi kwangu imekuwa kama historia, ila lakini pia ni bonding yangu mimi, yani ile pale yenyewe na game yangu mimi. Kwa hiyo nashukuru kwa kuwepo ile pale chuo kwa chuo na Mungu mwenyewe kunifanya mimi nikaonekana pale sikio, kwa sababu watu tulikuwa ni wengi, tulikuwa tushaomba nafasi, tumeshindwa, tumenyimwa, umeona bana. Kwa hiyo nashukuru Mungu, bonding ni kubwa sana ya ile situation. Yeah. Mimi kama Tony Swaggz kwa sasa hivi nilikuwa niko na family tu ambao tulikuwa tuna share kila kitu katika uandaaji wa kazi na nini, lakini mtu ambaye alikuwa ni zaidi pale mbele ambaye anaongoza ile pale ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwa wale washikaji ambao nadhani wanaelewa, wale washikaji ambao kama ni mfano wanahitaji kufanya collab kwa sasa hivi, kuna itifaki ambayo tulikuwa tumewekeana tu ili kitu kiwe kizuri na kiende, kwa sababu sasa hivi watu tunahitaji kuonekana sana, umeona. Kwa hiyo sasa mimi nikaa nimeweka bana watu wangu au ndugu zangu, tukihitaji sasa hivi kufanya kitu, mimi niko free, tunaweza tukaongea au nikaruhusu tukafanya. Mimi shida yangu tu wewe una uwezo wa kusimama katika upande wa video, kwa sababu siwezi nikafanya tu kazi na mtu sasa hivi afu tuna post audio inaendelea vile vile sauti. Hapana, inatakiwa watu wapate content, waweze kuona nini kinachofanyika, vijana wanawaza nini. Yeah. Cha pili pia, wale watu ambao walikuwa wanahitaji au wanawiwa pia tunawaomba sana, ambao walikuwa wanaweza kuwekeza katika game, sehemu za kuwekeza bado ziko wazi. Sisi kwetu hapa watufikie tu, anaweza kanicheki mimi mwenyewe Tony Swaggz. Yeah. Pia kwenye mitandao ya kijamii wanaweza wakanicheki Instagram Tony Swaggz. Ukini DM pale ukanicheki, tutapeana maelekezo zaidi kwa jinsi ya usimamizi, uongozaji. Wote tunahitaji tufike mbele. Pia Tony Swaggz inahitaji support ya watu kama hao sana, kwa sababu bila hao tunaamini hamna chochote ambacho tunaweza tutafanya, tutakuwa kama tunapoteza muda tu. So watu wote ambao mnahitaji na mnawiwa kusupport, hata kama umeshindwa wewe mwenyewe unaogopa au unaona unawaza kunicheki na nini, no please nicheki, yes, au nitumie message mimi mwenyewe, yeah, tuongee. Watu wangu wa Tanzania nzima, dunia nzima, wana Mwanza, majirani zangu, ndugu zangu, marafiki zangu, mpaka haters. E bana, Tony Swaggz mimi naomba muendelee kunifuatilia katika sehemu yoyote inayohusiana na mziki wangu. Sehemu yoyote utakaposikia Tony Swaggz yupo, naomba na wewe uwepo, au sio? Yeah, ukiona zaidi kabisa kama unashindwa, wengi waga wananicheki. Naomba uwepo, mwana Mwanza, Tanzania, naomba mnisupport kama Tony Swaggz. Njoo kwenye peji yangu ya Instagram ni Tony Swaggz TZ. Njoo unifollow, njoo ulike, njoo ushare clip. I say matukio ni mengi sana, umeona? Ukija kwenye peji zangu utakutana kuna easy releasing music kwenye house party tunazifanya. Kwa hiyo nawakaribisha sana watu wangu wa Mwanza, naomba mje kwenye chaneli yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, kucomment kwa ajili ya account hii iwepo hai, kwa sababu bila nyie mimi siwezi nikawa Tony Swaggz, yani yule ambaye nahitaji au nyie mnahitaji. Naamini siku moja tutaiweka mabegani Mwanza yetu na itarudi kuwa ile kubwa kupitia mimi, au sio? Kwa hiyo mimi naomba wadau wote wa mziki na nyie ambao mnaopenda au na nyie ambao mnakuwa hata kama upendi mziki, mimi naomba unisupport Tony Swaggz. Support yako kwangu mimi ni dhahabu, au sio bana?
Yeah, ukija kwenye upande wa mawasiliano kawaida kuna groups pia ambalo nakuaga nipo na family, tunakuwa tunajadili. Yeah, so ukitaka kuiwa namba zipo kwenye biography yangu ya Instagram. Just go, unaweza ukakuta, unachukua namba pale, unacheki WhatsApp, tunakuwa family. Kwa hiyo Tony Swaggz naendelea kuwaomba na kuwaomba zaidi watu wangu muendelee kunisupport kwenye kitu chochote, yani unachokisikia kinahusiana na Tony Swaggz, naomba unisupport ndugu yangu. Nawapenda sana wana Mwanza, napenda sana Tanzania. Yeah, big shout out for everybody. Blessings.